Mechi ya tatu mmekabidhiwa dhidi ya Pep Guardiola Mgunda, na ukiangalia matokeo yamekuwa tofauti dhidi ya hapo hapo kwa akishikilia benchi. Hivi matumaini yako ni yapi kwa kocha benchi kwa Mgunda?
Of course kwa matumaini yangu kwa kocha Mgunda ni mzawa. Kwanza mi niseme anafanya vizuri, amekuwa akiwaamini vijana, kuwapa nafasi, basi na wale vijana wamekuwa wakitufurahisha sisi mashabiki wa Simba. Kama ilivyo ada tukisema mashabiki wa Simba, sisi mshahara wetu ni ushindi peke yake. Yeah.
Licha ya mechi kadhaa ambazo tumeweza kuziona chini ya Pep Guardiola, lakini bado mwitikio umekuwa ni mdogo sana kwa wana Simba. Hivi unadhani tatizo kubwa lipi hapa?
Naweza nikasema hao mashabiki sio mashabiki kindakindaki wana Simba. Kwa sababu kama mtu unakuta unapoteza mechi alafu unakuwa hauji uwanjani kuja kuisupport timu yako, basi wewe sio mshabiki ambao umekamilika katika timu ya Simba. Hivyo mimi nadhani ingekuwa ni vyema sana ukatuacha. Kwa sababu wana Simba wote unabidi ukubaliane na hali yoyote unayokutana nayo, kwa sababu katika mechi zozote ligi inakuwa na takriban zaidi ya wachezaji 15 au mashabiki zaidi ya timu 15. So unapokuwa umefungwa na timu kadhaa alafu unakata tamaa ya kuja uwanjani kuja kuisupport timu yako, inakuwa wewe sio mshabiki ambaye umeiva. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wale ambao wanaona kwamba Simba haiwafai basi watupishe. Yeah.
Simba imekuwa ikihudhuria sana viwanjani kwa maana na kupewa pia sifa mpaka tuzo mmechukua kwenye upande wa AFL kama mashabiki bora, kwamba ina maana tuzo ambayo mmeichukua na hichi ambacho mashabiki wa Simba wanakifanya sasa hivi ni kwenda kuishusha hadhi tuzo ambayo mmeipokea na kuambia wale waliowapa ile tuzo kwamba hamkudeserve kuchukua ile tuzo, ama nini ambacho mashabiki wa Simba wanakionyesha kwa sasa hivi?
Ya, naweza nikasema ile tuzo ambayo tumepewa wanasimba wote tumedeserve kupewa ile tuzo. Lakini niseme kwa wale mashabiki ambao wanashindwa kuja kuisupport timu yako ni kwamba hawajaweza kuwa wao ni wanasimba halali au ni wanasimba ambao walioipokea katika hali yoyote, kwa sababu unapoichagua timu yako basi inabidi ukubaliane na timu yako kwa hali yoyote inayopitia. Though ni kwamba unapokuwa ni mshabiki wa timu fulani basi inabidi ukubaliane kwamba unaposhinda au kushindwa basi inabidi ukubaliane na timu yako, kwa sababu tournament yoyote unayogombania timu yako basi jua kwamba huwezi ukawa wewe ni mshindi wa siku zote, kwa sababu wanaoingia uwanjani siku zote kwamba wanaweza, kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kusuluhu, basi inabidi ukubaliane na timu yako. Huwezi ukawa ni mshindi wa siku zote. Kwa hiyo hao mashabiki naweza nikasema hao sio mashabiki halali au hao sio mashabiki kindakindaki wa Simba.
Ni kundi kubwa sana la mashabiki ambao hawaji viwanjani, lakini pia kuna maneno ambayo yanakuwa yakisemekana huko mitaani ya kwamba nyinyi mnaokuja viwanjani ya kwamba mnalipwa na Simba. Hilo limekaje kwa upande wako wewe kama shabiki?
Ninaweza nikasema sisi kwa upande wetu ambao tunakuja na Simba kwa hali yoyote, tayari tumeshaji sacrifice kwa timu yetu, tayari tunatambua kwenye mchezo wowote, unapogombania kitu chochote lazima kuna kushinda, kushindwa na kusuluhu. So sisi tunajua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo ukiona mtu anashindwa kuja kuisupport timu yake kwa sababu imeshindwa, huyo bado hajatambua mpira ni kitu gani, hajatambua kwamba mchezo ni nini. Kwa hiyo mimi ni muombe tu aendelee kubaki nyumbani. Sisi ambao tayari tumeshatambua mpira ni kitu gani, au tayari tunatambua tournament yoyote inagombaniwa na timu gani au mashabiki wa design gani, basi watu wache sisi tuendelee kupambana na timu yetu, ishinde ni ya kwetu, ishindwe ni ya kwetu, isuluhu ni ya kwetu.
Ushindi wa pili kwa Mgunda, lakini akiwa na sare moja mkononi. Mechi ijayo mko na Azam ambao ni tarehe 9. Azam pamoja na nyinyi mnapishana pointi chache ambayo nyinyi mnaigombania nafasi ya pili, japokuwa kocha wenu anasema haijaisha mpaka iishe. Kwenda katika mchezo unaofuata dhidi ya Azam, wewe kama shabiki unaona ni mchezo wa aina gani, lakini pia mtaenda kupata ushindi mbele ya Azam ambao mnagombea nafasi moja?
Basi na mimi niungane na kocha wangu Juma Mgunda, haijaisha mpaka iishe. Hiyo ndo kauli mbiu ya timu ya Simba Sports Club. Huo ni mchezo utakuwa ni mgumu sana na pia utakuwa ni mrahisi sana Kwa endapo wachezaji wangu watatimiza kile ambacho wanakutana nacho katika mchezo wa mazoezi, vile viwanja vya mazoezi, basi wakija kutekeleza kile ambacho wanafundishwa na mwalimu wetu Juma Mgunda, basi nadhani pia itakuwa ni nyepesi sana kwa timu ya Simba Sports Club kutuletea matokeo na kutufurahisha sisi mashabiki ambao sisi tunaamini na tunatambua kwamba mshahara wa mashabiki siku zote ni ushindi. Wachezaji kama wachezaji mshahara wao kile inapofika tarehe 30 basi kwenye akaunti zao zinasoma, na kwa sisi mashabiki basi watutendee haki kwenye tarehe 30. Tunatambua kwamba wanapoingia kwenye mchezo watambue kwamba sisi akaunti zetu unasoma pale, zinasoma pale ambapo wanapata ushindi. Otherwise wasipopata ushindi basi na sisi akaunti zetu zinanuna. Mimi niwaombe heri, kila la heri wachezaji wetu waweze kuja kutimiza kile ambacho wanakutana nacho kwenye uwanja wa mazoezi, basi waje kukideliver kwenye uwanja wa mechi husika, basi waweze kutupa ushindi na akaunti zetu mashabiki ziweze kusoma.
Kwa kumalizia, Simba inavyocheza hivi sasa na Simba ilivyokuwa inacheza kipindi cha Benchika ilikuwa ni tofauti. Simba hii inayocheza sasa hivi mmeridhika nayo? Wewe kama shabiki umeridhika nayo?
Ya, kwa upande wangu ninaweza nikasema pia nimeridhika, lakini Simba ya Benchika pia ilikuwa ni Simba ambayo ni bora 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 sana. Kwa nini nasema hivyo? Mashabiki waliokuwa wengi waliojaliwa karama za kuzungumza kwenye media, basi naweza nikasema waliweza kufika kwenye bei, wakaanza kuzungumza maneno mabaya kuhusiana na kocha wetu aliyekuwa kocha mkuu Benchika, kuona kwamba ameshindwa kudeliver kitu kizuri katika timu yetu ya Simba Sport Club. Na mwisho wa siku tukaweza kuletewa taarifa na klabu ya Simba kwamba Benchika anakwenda nyumbani kwa matatizo ya kifamilia. Lakini kwa upande wangu kama mshabiki wa Simba Sport Club naweza nikasema sawa, matatizo yanatokea kwa mchezaji yoyote au kwa kocha yoyote au kwa kiongozi yoyote katika timu yetu ya Simba Sport Club, lakini sio kwa kusema kwamba sisi bana tumevunja mkataba na kocha kwa sababu ana matatizo ya kifamilia. Inapotokea matatizo ya kifamilia, basi unampa muda, anaenda kushughulikia matatizo yake, then akimaliza matatizo yake anarudi kwenye kikosi. Lakini Simba Sport Club uongozi wetu umekuwa ukitudanganya kila mara, na nyinyi mashabiki au watangazaji wa media tofauti tofauti mmekuwa mkiona kocha yoyote anakuja katika timu ya Simba Sport Club, wanapoachana naye wanasema kwamba huyu ana matatizo ya kifamilia. Sijui huyu Mungu ni wa design gani ambayo klabu ya Simba inapotaka kuachana na kocha wanasingizia kwamba ana matatizo ya kifamilia. Vipi kuhusiana na wasaidizi wa kocha? Amepata tatizo kocha mkuu, basi ana wasaidizi wake. Hao wasaidizi wake wanaachiwa timu, then anaenda kupambana na matatizo yake, akimaliza anarudi. Why wanatuambia kwamba kocha amepata matatizo ya kifamilia, then wanaachana pia pamoja na wasaidizi wake? Hilo limekuwa likitufikirikisha.
Yaani Ahmad Ally amesema ni package ya kocha, kocha popote anapoenda yupo nao.
Naomba niulize swali, inapotokea viongozi wa Simba Sports Club wanapopata matatizo, je, wanavunja mkataba na Simba Sports Club au wanaomba ruhusa, wanaeleza matatizo yao, wanaenda kupambania, then wakimaliza wanarudi?
Anahitaji muda wa kupumzika zaidi kuendelea kusolve matatizo yake.
Hapana, hilo sio swala la kuhitaji muda. Mimi ninachokiona kwamba tayari viongozi wetu wa Simba wameshatuona sisi mashabiki wa Simba hatuna ufikiri, mawazo yetu ni finyu, hatuwezi kufikiria kile wanachokifanya. Inapotokea kocha amepata tatizo, basi anaiacha kwa msaidizi wake, then anaenda kushughulikia matatizo yake, akirudi basi wanaendelea na timu. Lakini wanatuambia kocha amepata matatizo ya kifamilia, lakini pamoja na wasaidizi wake wanakuwa wameachwa. Hiyo sio sawa. Inapotokea kwamba kocha ameshindwa Kukinoa kikosi cha Simba Sport Club, watuambie direct kwamba bana, kocha tuliomchukua ameshindwa kukinoa kikosi cha Simba Sport Club, basi tumeamua kuvunja mkataba naye, lakini sio kutudanganya sisi kama watoto wa chekechea kwamba eti amepata matatizo ya kifamilia.
Tunashukuru sana.
Mimi naomba niwaulize mashabiki, watangazaji, mmeona siku gani ambapo Simba imeachana na kocha ikasema bwana Simba kutokana na kocha ameshindwa kukinoa kikosi cha Simba, basi tumeamua kuachana naye tuweze kutafuta mwalimu mwingine? Haijawahi kutokea hata siku moja. Siku zote huyu Mungu ni wa design gani ambayo kwamba makocha wote wanakuja Simba tukiwa tunaachana nao kwamba wanapata matatizo ya kifamilia?
Wanaingia makubaliano.
Mimi siliafiki hata kidogo. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wangu wa Simba Sport Club, hiyo kauli ya kuachana na kocha tukisema kwamba wamepata matatizo ya kifamilia, basi waache kutuambia hivyo. Sisi ni wa mashabiki tunaelewa tayari, mafikiri yetu sio finyu kama wanavyofikiria, basi watuambie tu direct bana, kutokana na kocha tuliomchukua safari hii bwana ameshindwa kudeliver kile kitu ambacho wana Simba tunakihitaji, hivyo tumeamua kuachana naye, lakini sio watusingizie kwamba huyu kocha ana matatizo ya kifamilia. Hivyo ni vibaya sana, kwa sababu sote sasa hivi kuhusiana na mpira tunaosoma mitandaoni, tukiingia YouTube tunasoma, tukiingia Google tunasoma mpira unakuaje na nini. So waache kutudanganya sisi, mawazo yetu sio finyu na sio wavivu kujifunza kuhusiana na mpira. Tunajifunza mpira kupitia YouTube, kupitia Google. Naweza nikasema Google imekuwa ni mama lecture ambao ndio sehemu ambayo tunajifunza vitu vingi kuhusiana na mpira.
Nashukuru sana.
Asante sana.